الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن واسترنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربنا زدنا علم العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام صور الملائكة المقربين وذكاء الصالحين وفراسة المؤمنين، وهب لنا حكمة وحكما ووسع لنا فيما رزقتنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبين في قلوب عبادك وأعزاء في عيونهم واجعلنا وجهاء في الدين والدنيا والآخرة. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na darsa yetu ya kila Jumatatu baada al-maghrib kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa bado tuko katika kueleza Ghazwatul Badri al-Kubra, vita vya Badri vikubwa. Na Jumatatu iliyopita tulieleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastashiru ashabahu, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwashauri masahaba zake, na tukaeleza masala shura kwa tafsil. Na leo tueleza alkhilafu baina Abi Sufyan wa Abi Jahal, tofauti iliyotokea baina ya Abu Sufyan na Abu Jahal. Abu Sufyan ndiyo yule ambaye kwamba alotoka na msafara Sham wa biashara, ikiwa yeye ndio mwenye kuongoza msafara wa biashara kutoka Sham kurudi zao Maka, na Abu Jahali ndiye aliongoza jeshi la Makureish la makafiri kutoka Maka kuja katika kawanda la Badri. Lengo la jeshi kama lile ilikuwa limetoka kuja kunusuru msafara wao unaotoka Sham ambao kwamba ni wa Abu Sufyan. Sasa khilaf iliyotokea ni baina ya kiongozi wa msafara na kiongozi wa jeshi. Tuangalie ni khilafu gani iliyotokea baina wao kwa wao makafiri kabla kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuambiwa kana Abu Sufyan kad sahala wa taraka Badran yasara thumma asra'a fanaja. Tuambiwa Abu Sufyan alijaribu kutumia njia ya ufuo wa bahari, akapita ndio ufuoni, akabadilisha ile njia ambayo kwamba alikuja nayo, akajaribu kuibadilisha kwa sababu alikuwa shapata fununu kwa kuwa Muhammad wakati wa kuja alikuwa akimotea, akamkosa, akajua wazi kwa kuwa wakati wa kurudi pia atafuatwa. Ndiyo Abu Sufiani akajaribu kubadilisha njia, akatumia njia ya ufuo. Wataraka Badran yasara, na ile Badri akaiwata upande wake wa kushoto, yeye akapita kwenye ufuo wa bahari, Ile Badri akaiwata upande wake wa nini, wa kushoto. Ilikuwa apite upande ule wa Badri, lakini akabadilisha njia ili kusalimisha msafara wa biashara, ambao kwamba ilikuwa ni biashara nyingi sana, na Mtume alijua wazi kwa kuwa hii biashara ya Abu Sufyan ikipatikanwa, basi Uislamu utaamirika, utakuwa umerudisha zile dhulma zao walizopokonywa. Si kwa kuwa Waislamu walikuwa wataka kuvamia, la, Uislamu haumvamii mtu. Uislamu ulikuwa wataka kurudisha haki zao, kutukua zile haki zao hukuka, ambao kwamba waliopokonywa Muhajiruna walipokuwa wapi? Ndani ya Maka. Kwa hiyo Abu Sufyan akajaribu kupenya kwa njia ya ufuo na Badri akaiata upande wa kushotoni mwake. Thumma asra, akajaribu ule msafara kupeleka mbio mbio. Unajua msafara wa biashara huwezi kupeleka mbio sana, si kama msafara wa kwenda kupigana vita ama msafara mwingine, sababu ni msafara umebeba vitu vingi na vitu vizito. Kwa hivyo hata ukajaribu kwenda haraka, haiwi kama haraka ya mtu anayekwenda vitani au anayekwenda anayesafiri bila ya mzigo. Lakini kwa ufupi, fanajaa, ule msafara ukaokoka, ukasalimika, haukupatikanwa na Waislamu. Yani Mtume hakuupata ule msafara, na Mtume aliwaambia masahaba, inna Allaha wa'adakum ihda taifatayn, Mwenyezi Mungu amewaahidi moja katika mawili, hamwezi kupita patupu katika yote mawili, moja katika mawili mtayapata. Ima mtaupata msafara mughanimike, mupate ghanima zenu, au mtakosa msafara, mtapambana na maadui. Na lile la kupambana na maadui wengi walikuwa hawalitaki, ndio kaambiwa usiombe kupambana na adui, na ukipambana basi mtaje Mwenyezi Mungu tu, huna msaada mwingine wewe. Msaada wako ni nani? Msaada wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma raa annahu kad ahraza irahu, Abu Sufyan alipoona kwa kuwa msafara wake umehifadhika, umesalimika, arsala ila Quraishin, akaandika barua kuandikia Makureish kina Abu Jahali, wahum biljuhfa, na kina Abu Jahali washatoka Maka, wamefika mahala paitwa Juhfa. Wamefika mahala paitwa nini? Juhfa. Juhfa ni moja katika sehemu watu huvaa nguo za ihramu, za hija hapa Juhfa. Akaambia inna Allaha kad najja irakum wa amwalakum. Barua imeandikwa namna hii kwa kuwa bana, sikizeni, hakika Mwenyezi Mungu ashauokoa msafara wenu, wa amwalakum, na mali zenu zishaokoka. Farji'u, sasa regeeni. Nyinyi ilikuwa lengo lenu ni kuja kutetea msafara wenu, msafara ushasalimika, ushapita salama, rudini mwende zenu. Abu Sufyan awarudisha Makureishi. Mungu ataka kuonesha kwa kuwa hawa walikuwa nia zao si nzuri, wametoka na nia zao walikuwa ni mbaya, nia zao wao walikuwa wataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ndo na wao Mungu akawajalia hawakurudi. Nia zao ilikuwa ni kumuua Mtume, zile nia zikawageukia wao, wao ndo hawakurudi makwao, walikufa wale walitoka na zile nia mbaya. Kwa hivyo Abu Sufyan awarudisha. Abu Jahali alipoipata ile barua akasema, wallahi la narji'u hatta narida Badra, sisi haturejei mpaka tuje Badri, mpaka tuifikie Badri, mpaka tufike kwenye kawanda la Badri, hapo alipo Muhammad hapo, mpaka sisi tufike. Abu Jahali ndio akaitwa Abu Jahali kwa sababu ni mjinga. Unajua Makureishi walimwita Abul Hakam, yani baba lenye hikma.
Lakini Uislamu ulipokuja kwa mtu Abu Jahali, sababu alikuwa hakuna mtu mjinga kama yeye, alikuwa hakuna mtu mjinga kama yeye. Yaani amemfukulia mtume shimo, kisha shimo lile lile amesahau na kwenda kuingia yeye. Yeye amemfukulia mtume shimo nde ya nyumba yake, kisha akawaambia watu wake, mimi nitajifanya ni mgonjwa. Kisha akamwambia ni Muhammad, Abu Jahali ni mgonjwa, lazima atakuja kuniangalia. Sababu Muhammad, mtu yoyote akiwa mgonjwa akisikia lazima akamwangalie, hata kama ni kafiri. Kwa hivyo nyinyi mwambieni mimi ni mgonjwa, yeye atakuja. Akija ataingia yeye katika shimo. Basi pale pale Abu Jahali baada ya kufukua ile shimo akawaambia watu, nendeni kamuelezeni Muhammad. Mtume alipoelezwa kwa kuwa Abu Jahali bana hasikii vizuri, ni mgonjwa sana, Mtume swalla sallama akatoka, lengo lake hoja kumwangalia nani? Kumwangalia Abu Jahali. Alipofika karibu na lile shimo, Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia Muhammad, pita upande hunu, usipite na hapa kuna shimo. Hajui kwa kuwa mtume yukontroliwa na malaika. Jibril akamwambia pita na huku. Na ndio kawaida watu wema wote. Wewe ukiwa ni mja mwema kila saa ni mtu wa dhikri, mambo yako yote yatapelekwa na malaika. Kila mahali itakuwa washiriwa, wenda kwa ishara. Wajua ukisikia watu wenda kwa ishara ni watu waongozwa na malaika, ndio watu wa ishara. Kwa hivyo ikiwa jambo lako kila saa ni kumswalia Mtume, kumtaja Mwenyezi Mungu, wale malaika kila saa wanakuwa na wewe pamoja. Lakini ikiwa wewe huna dhikri, huna Qur'ani, huna swala za Mtume, huna mafungamano na Mwenyezi Mungu, hata malaika hawana mafungamano na wewe. Wewe utakuongozwa na majini na mashetani, ndo aulia hao, ndo mawali wako, ndio wasimamizi wako. Lakini mtu yoyote ambaye kwamba kila saa moyoni mwake kuna Allah, kuna la ilaha illallah, kuna swala ya Mtume, basi mambo yake yote yanaongozwa na malaika. Ndio utaona mara nyingine mtu aweza kuwa ni kipofu, lakini hufanya mambo wewe mwenye macho hufanya. Mmoja ni al-Imam Abdullah bin Alwi Haddad, tunaye hapa sio? Huyu mwanafunzi wetu pia tumemwita lakabu ya huyo mwanachuoni Abdullah bin Abil. Yeye aitwa Abdullah, alipokuja madrasa tukamwambia basi wote kwa Abdullah al-Haddad inshallah. Sisi kawaida wanafunzi wakija wapafali ya majina ya mawalii, majina wao kija uja na majina yao, sijui dogo, sijui wengine wakija, sijui mwingine huitwa sijui muhogo, sijui wengine huitwa basi. Sitaki majina yao. Sisi mtu akija umpa jina la mtu mwema, kama ni Abubakar umta Abubakar Siddiq, ikiwa ni Uthmani Dhunnurain. Kama mwenyewe Mtume alikuwa akiwapa masahaba lakabu mzuri. Kwa sababu gani? Iwe fali nzuri kwa wao. Lakini Mwenyezi Mungu asema wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq min ba'dil iman, asema msiambatishaneni majina yasiokuwa na maana, ama kwamba majina yenyewe husababisha kuingia ufasik ndani yake, yani yakaharibu mpaka mujtama. Wewe angalia watoto wa siku hizi, mtoto aitwa Ali, lakini ukimwita Ali haitiki, lakini ukimwita Messi atazunguka mbio mbio mbio. Kwa nini? Kwa sababu ameathirika na ule player, mpaka ile fulana yake hataki tena Ali, ataandika namba 7, ataandika jina la ule player, fahamu. Lakini hakuna anayechukua fulana yake akaandika bwana, mimi ni Umar ibn Khattab, mimi ni kadhaa. Kwa hivyo sisi watoto wapendwa kuwapa fali mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili aathirike na wale mawalii na wale watu wema. Inshallah na wao Mungu ajalie watu wema kama waliokuwa wema. Kwa hiyo Abu Jahali, Mtume alimwita Abu Jahali kwa sababu aliona ule ujinga wake. Alifukua shimo Akamwambia watu, nendeni bwana mkamwambia Muhammad mimi mgonjwa. Mtume alipokuja malaika akamwambia Mtume, pita kwa upande huu. Jibril amwambia Mtume sallallahu, pita upande huu, huku kuna shimo. Mtume akapita upande mwingine, akafika salama kwa Abu Jahali, akamwangalia, akamwombea Mungu shifa. Mtume akatoka akapita njia ile ile alioonyeshwa na Jibril, akarudi zake. Na ni Abu Jahali kwa hasira, kwa nini nimefukua shimo mtume hakuingia? Basi zile hasira kutaka kutoka kuangalia huu Muhammad amepita vipi na mimi nimefukulia shimo, akija amesahau ameingia yeye ndani ya lile shimo. Alipoingia ndani ya lile shimo, sasa ikawa hawezi kutoka. Abu Jahali alikuwa mzito, ilikuwa Abu Jahali mzito kweli kweli, hata watu watatu mpaka apate watu 10 ndio wambebe ndio wamtoe. Sasa hakuna, kila anayekuja kumvuta hatoki, kila anayekuja kuvuta mpaka mwenyewe akasema hakuna aweza kunitoa hapo isipokuwa ni Muhammad, isipokuwa ni nani?
Allahumma salli ala
Muhammad ndio aweza kunitoa hapo. Na toba ni kweli, pale pale akaitwa Mtume. Mtume akamwambia mimi nitakutoa peke yangu. Hapo kuja watu watatu wanne wamekuvuta wameshindwa, lakini mimi nitakuvuta peke yangu na nitakutoa. Akaambia naliamini hilo, nalikubali Muhammad, lakini utaniamini kitoka? Akaambia kabisa, takuamini bwana. Mtume sallallahu alayhi akampa mkono, akamvuta peke yake, akamtoa Abu Jahali. Mtume alikuwa na nguvu, Mtume alikuwa shujaa, Mtume alikuwa ana mambo ya maajabu sana. Mtume alikuwa ana nguvu za ndani na nguvu za nje. Wakati mwingine alikiwatembelea wake zake wote tisia kwa usiku mmoja. We mmoja hukushinda, mmoja hulalama. Lakini Mtume akiwatembelea wake zake wote wangapi? Tisia kwa usiku mmoja, fikiria. Yaani Mwenyezi Mungu kampa nguvu za batin na za dhahir. Ule mmoja alikuwa yeye ni jitu lina nguvu sana, alikuwa akiketi katika ngozi lile, kuna ngozi lile akiliketia, kisha akiwaambia watu mkilivuta basi nitawapatia zawadi, yaani nitawapa mbuzi au nitawapa ngamia ama nini. Basi jamaa wakija watu 10, watu wangapi, wakimvuta ile ngozi hata haitingisiki. Lakini alipokuja Mtume, Mtume akamwambia mimi nikikuvuta utanipa nini? Akaambia kile utakacho. Akaambia mimi nitakusilimu. Akaambia basi sawa. Mtume akamvuta peke yake, peke yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akamvuta yule bwana pale pale, akainuka akapiga shahada. Yaani Mwenyezi Mungu alimpa miujiza ya kila sampuli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Abu Jahali kwa zile hasira akatoka akaingia yeye akasema mwezi kunitoa hapa mpaka Muhammad. Mtume akamtoa. Alipomtoa Abu Jahali akamwambia, unazimu mimi kuamini wewe, wewe nakujua kitambo, wewe ni sahiri, wewe ni mchawi. Yaani Abu Jahali amwambia Muhammad, wewe ni mchawi, mimi nakujua kitambo bwana, sijaanza kukuona leo. Wakati mwingine Abu Jahali akimwita Mtume vizuri sana, akimwambia ya ayuha alladhi unzila alayhi alquran, ewe ambapo kwamba ulioteremshiwa Quran. Mtume ushangaa Abu Jahali alita hivi, akizunguka nyuma amwambia innaka la majnun, wewe mwendazimu. Yani anamwita vizuri kama mtu akuita bana ahlan alhabib, ahlan alsheikh alfadil, ukizunguka nyuma kwa baba wewe mwizi, wewe nani? Wewe utasikia vipi? Mtu amekuita jina zuri, amekuita sijui profesa, amekuita sijui bwana mheshimiwa, sijui nani, kisha ukizunguka kutukane. Basi Mtume maudhi haya ndio alikuwa akiyapata kutoka kwa makafiri, lakini Mwenyezi Mungu alimpa subra ya hali ya juu, alimwambia fasbir sabran jamila wahjuruhum hajran jamila, subiri subra mzuri na uwagure kwa namna mzuri, wasfahi safha aljamil, na wakusamehewa wasamehe vizuri. Na hili ndo mambo haya matatu, ukiwa nayo utakuwa na da'wa mzuri sana. Ukiwa ni mtu wa kusubiri ile subra ya hali ya juu, sabrun jamil ni subra ambayo kwamba isiokuwa na mashtaka, Isokuwa na lawama, yani humlaumu kitu Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ambayo kwamba anakupatia wewe, waridhika na wafurahika. Ile ndio inaitwa sabrun jamil. Kisha kuna subra yaitwa nini? Kisha kuna la pili inaitwa hajrun jamil. Ukiona ubaya kwa watu, usiwagure watu, gura lile baya lao. Sio mgure mtu ambaye bana, usipatane na fulani fulani, mtu muovu fulani kadhaa, bwana, yale matendo yake msiyafuate. Lakini kama ni yeye amewasalimia, msalimieni. Ikiwa amewaita nendeni, ikiwa hitajika jambo kutangamana na yeye, tangamane naye, lakini lile tendo lake ndio mwe na tahadhari nalo. Wapo usimtukie mtu, tukia kile kitendo tu basi, ndio utakuwa dai mzuri. Lakini kama mtu akifanya kosa utamtukia yeye mzima, utamrudisha dini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la tatu, wasfahi safhal jamil, ukimsamehe mtu msamehe vizuri, msamehe mpaka ndani ya roho yako, simsamehe mtu mdomoni tu, lakini ukimwona bado una chuki naye. Ukipewa kitu gawanye, hutaki kumganyia. Ukiwataja watu yeye hutaki kumtaja watu, ukiwafurahikia yeye hufurahikii, basi kwa bado hujamsamehe yule mtu. Kimsamehe mtu msamehe moja kwa moja, yaani usibakishe tena athari yoyote ndani ya moyo wako. Na kuna kitu kitakachokusaidia wakati wa sakaratul mauti kama mtu kuwa na kalbu salimu. Wewe ukitaka sakaratul mauti yako iwe nyepesi, iwe mzuri, iwe na raha, iwe mwenye kwenda kwa Mola wako vizuri, radhiyatan mardhia, hakikisha moyo wako ndani yake hauna kitu. Usiweke athari yoyote ya chuki wala hasad wala jambo lolote baya ndani ya moyo wako. Kisafishe kifua chako, basi utakwenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa wewe ni mtu mzuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Kwa hivyo Abu Jahali akakataa, akasema wallahi la narji'u hatta narida Badra, sisi haturejei mpaka turudi Badri. Wa kanat Badrun mawsiman min mawasim al-arab, na wakati huo ilikuwa Badri ni moja katika misimu ya soko la Waarabu, yani ilikuwa ni moja katika masoko ya Waarabu, yani ni mahali pameamirika, ni mahali ambapo kwamba watu wengi walikuwa wakipakusudia kwa sababu ya biashara zao. Tajtamiu lahum biha suku kulli am, yani watu walikikusanyika, kuna soko maalum la kila mwaka mahali kama hapa. Fanuqimu biha thalatha, Abu Jahali asema mpaka tufike Badri, tena tuketi siku ngapi? Siku tatu, tusherehekee. Fananharu ljazura, tuchinje mangamia. Wanut'imu ta'ama, tuwalishe watu wetu vyakula. Wanaski lkhamra, tulewe. Fatasmau bina alarab, ili Waarabu wote dunia mzima watusikie, watujue sisi kina nani. Wale watu waria, watu wa kujisikia na watu wa kujiona, ili Waarabu wote wamsikie, wamjue Abu Jahali na watu wao ni kina nani. Na kweli dunia nzima imesikia habari zao waliouliwa katika vita vya nini, yani ni tarehe kila mwaka huelezwa dunia mzima. Ikifika usiku wa 17 Ramadhani lazima kuelezwe Ghazwatul Badri, vita vya Badri. Wao sio walikuwa wataka lile, basi Mungu amewapatia. Wao walikuwa wataka kusifika kwa uzuri, Mungu amewasifu kwa ubaya. Ikawa kila mwaka husifika kwa yale mabaya yao waliofanya siku ya Badri. Fala yazaluna yuhabunana, asema Waarabu wote wakitusikia kwa kuwa sisi hatukurudi zetu Maka na msafara wetu umesalimika na tumekwenda mpaka Badri na tumeketi siku tatu, basi Waarabu wote watatuogopa. Lengo lake amependelea ni watu wa Madina, yani watu wa Madina wamwogope nani? Yani wamwogope yeye Abu Jahali na watu wake. Wayuqalu, na watu walikuwa wakisema kana Abu Jahalin, ilikuwa Abu Jahali waktaidhin, wakati huo yablughu min al-umri 70 sana, Ilikuwa katika umri wake tena shasikilia miaka 70, yani yuko kwenye 70 na kitu. Falamma balagha Abu Sufyan kalam Abi Jahli, Abu Sufyan yalipomfikia maneno ya Abu Jahli kwa kuwa amekataa kurudi, akasema hadha baghiyun, hakuna jitu dhalim kama ile Abu Jahli. Abu Sufyan akamtukana nani? Akamtukana Abu Jahli, akasema hadha baghiyun, huu ni mtu ni dhalim, ataka kuwadhulumu wenzake tu, watu wende wakauliwe, watu wende wakanyanyasike, na ilhali misafara yao ishafanya nini? Ishasalimika. Asema walbaghyu manqasatun wa shumu, na siku zote dhulma ni kitu chenye upungufu na ni kitu chenye ukorofi katika maisha. Mtu akitia dhulma katika maisha yake, basi maisha yake yote ndio ukorofi, na kila kitu chake chote huwa chenye kupungua, badala ya kubariki kile kitu hupungua tu, humalizika na kikaharibika kabisa. Asema lianna alqauma, kwa sababu hawa watu innama kharaju linajat, hawa watu wote waliotufuata kuja Badri wametufuata kwa sababu ya kuja kuokoa amwalahum, mali zao. Wakad najaha Allah, na Mungu ashaziokoa mali zao, msafara ushapita salama. Walamma qala Abu Jahli, Abu Jahli wakati aliposema makala yale aliyosema, rajaa min Quraish. Kuna makureishi wengine hawakumsikiza Abu Jahli. Abu Jahli aliposema sisi haturudi mpaka tufike Badri, kuna baadhi ya wenye akili hawakumsikiza, walirudi tu wakasema Abu Jahli ataangalia mwenyewe. Kama Banu Zuhra hawakurudi, kanu nahwa almia, hao walikuwa karibu watu 100 wakarudi zao. Wengine wasema kuna watu karibu 300, watu 300 katika wao makafiri walirudi zao, hawakumsikiza Abu Jahali. Falidha qila, ndio tukaambiwa lam yaktul ahadun minhum bibadri. Wa kana qaidu Bani Zuhra, katika Bani Zuhra hakuna hata mmoja aliuliwa, kwa sababu wote walirejea isipokuwa ni mtu mmoja tu, wengine wasema ni Akhnas bin Shuraiq Thaqafi. Na huyu kiongozi wao Banu Zuhra alikiitwa Akhnas bin Shuraiq Thaqafi. Huyu alikuwa ni halifa lahu, yani huyu kiongozi wa Bani Zuhra alikuwa ni mtu ameshikamana sana na Makureshi, yani ni mtu amezoeana na ni mtu alikuwa wapendana. Watu wake wote wamerudi, ila yeye ile kiongozi amekataa kurudi sababu ya kuogopa yale mafungamano yake pamoja na nani na Makureshi, akaogopa yeye kurejea. Ndiyo Abu Jahali aliposikia baadhi ya watu wamerudi, akaudhika sana, akamtoa mtu mwenye kutunga mashairi, akamwambia awatukane, awatungie mashairi, awatukane wale waliorejea. Ukatolewa mtu mwenye kutunga mashairi ili awatukane, awatusi wale wote waliorejea, kwa kuwa wao hawakubakia na Abu Jahli kutimiza zile siku ngapi? Siku tatu. Ndio Bani Zuhra wakawanabia wenzao, wakaambia inna Allaha naja amwalakum wa khallasa lakum sahibakum Mahrama ibn Nawfal, sema Mungu ashaokoa mali zenu na yule mtu wenu alikuwa yuko ndani ya msafara wa Abu Sufyan akiitwa Muhrima bin Nawfal, pia na yeye ashaokoka. Fa innahu kana fil ir, na yeye alikuwa yuko ndani ya msafara. Akaambia wa innama nafartum litamnauhu wa malahu, nyinyi ilikuwa mumekuja kwa sababu ya kuja kumhami ndugu yenu na ndugu yenu asharejea. Fa innahu la hajata lakum farji'u, kwa hivyo rejeeni, hamuna dharura tena ya kupigana. An takhruju fi ghairi manfaa, msitoke bila manufaa yote, hakikisheni mahali mnapokwenda kuna manufaa. Dauma yakulu hadha, wateni anayosema huyu mjinga, yani wakaanza kumtukana Abu Jahali. Wateni yale anayosema nani? Abu Jahali, asiwatie maneno huyu, msimsikize huyo. Namna hiyo hiyo pia Banu Adi bin Kaabi na wao pia walirudi, falam yashhad Badra. Hawa wote Banu Zuhra na Bani Adi hawakuhudhuria katika vita vya Badri, hawakuziona kabisa Vita vya Badri. Wao ni makafiri, lakini walirudi zao haya makabila mawili. Lakin hadha alkhilaf lam yamna nushub alharb, lakini hizi khilafu zilizotokea hazikuzuia vita kuumana. Madamu hawa walibakia siku 3 kina Abu Jahali, Mtume swalla sallam akawaambia masahaba, madamu hawa wataka kutupiga na sisi hakuna mtu kurudi, hata kama tumeukosa msafara, lazima tupambane nao. Hapa ndo tutaipata pepo. Mtume aambia masahaba, hapa ndo tutapata nini? Tutaipata. Tumekosa msafara na biashara, lakini tutapata radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio watu wa Badri wakapata radhi kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakapatiwa certificate kubwa, wakaambiwa isna'u mashitum, fanyeni lolote mnalotaka, fa inna Allaha kad ghafara lakum, Mungu ashawasamehe madhambi yenu. Ndio kila tukio lolote linalotokea, ikiwa ni yoyote katika watu wa Badri amelifanya ni jambo baya, basi Mtume huwa ana hadhari, hataki mtu kama ule akejeliwe wala atukanwe wala atukuliwe hatua, kwa sababu Mtume asema huu ni katika watu wa Badri, huu ni katika watu wa Badri. Yani akiheshimiwa hata kama amefanya makosa, akiheshimiwa kwa sababu yeye alikuwepo katika kundi la watu wa Badri. Inshallah leo tukome hapa, ijayo tutaeleza masirul jaishaini wa nuzulul matar, tutaeleza msongo wa majeshi mawili. Tuangalie makafiri walisongea vipi na Waislamu walisongea vipi kwa makafiri, kisha kuliteremka mvua, na ile mvua ilikuwa ina kazi gani? Kuna mvua ilinyesha siku ya Badri, na ile mvua ilikuwa na kazi kubwa kwa Waislamu. Kwa hivyo pia tutataka tuieleze mvua kama ile inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atupeleke katika nahji ya Mtume Muhammad, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Kwa hakika yote yaliyozungumzwa na shekhe letu mlezi wetu hafidhahu Allah wa raahu Allah bi'aini riayatihi ni mambo na ni historia.